Nikupatie hata kidogo basi.
Shemeji hapa bwana, mume wangu anaweza kaona bwana.
Hakuna mtu bwana.
Au ule kama mzimu anaweza katokea tu.
Hebu nikupatie bwana. Nani kana naona hapa hakuna mtu anaona bwana. Ah, shemeji. Ah, sio shemeji tena bwana. Baby.
Nitakupatia siku nyingine bwana.
Basi haina shida. Baadaye kuna sehemu nataka nikupange ila. Sawa. Nitakwambia bwana. Ah. Mwingine asija kama ameweka rekodi huko anza kurekodi. Nitakwambia. Baadaye nitajipitisha hapo. Nikiona yupo tunapita.
Basi sawa shemeji, hapo sasa nitakuwa na mimi nalipa.
Tunalipa.
Mimi si anatembea na yule dada.
Tunalipa bwana.
Nitakuwa na mimi nalipa.
Basi. Mimi huyo.
Haya bwana shemeji.
Jumbe Mbeya.
Karibu.
Asante. Vipi?
Poa, za huko ulikotoka?
Salama.
Vipi? Ulikotoka huko hujanionea mume wangu?
Hapana. Vipi, hujanionea mdogo wangu?
Mdogo wako?
Ndio.
Ina maana mdogo wako hayupo?
Ndio, hayupo.
Ina maana unataka kuniaminisha kwamba kile nilichokuwa nahisi ni kweli?
Dadangu, mimi sihisi chochote kinachoendelea. Wewe unahisi nini?
Umeamini nilichokuwa nakwambia? Unaamini eh? Umeamini? Nilikuwa naongea kila siku. Mnaniambia muongo. Aya, ona sasa. Mume wangu hayupo, mdogo wako hayupo. Unahisi nini hapa?
Hebu niache nikaendelee kumtafuta mdogo wangu. Maana unavyozidi kuongea hapo unanichelewesha.
Shemeji, unajua rafiki yako simuoni leo siku ya tatu na ninampigia simu zake hazipatikani.
Naam.
Vipi na labda katika matembezi tembezi yenu ulikuwa umemuona au unajua wapi alipo?
Da. Mimi tokea juzi sijaonana naye. Sijamtia machoni kabisa. Na hata jana nimejaribu kumpigia simu yake ikawa haipatikani kabisa.
Sasa atakuwa ameenda wapi?
Habari zenu?
Salama kabisa.
Salama mjumbe, karibu.
Karibu.
Asante sana. Mume wako hayupo?
Mume wangu mjumbe, nilishindwa tu kukuletea taarifa, ila mume wangu hayupo, ana siku ya tatu na nampigia simu zake hapatikani. Sijui hata kakutwa na nini na yuko wapi.
Haya, vipi na hilo jela lako?
Yalonikuta ni makubwa sana. Kuna kijana mgeni aliingia ndani ya mtaa.
Kijana gani?
Kusema kweli, wananchi wangu nilikuwa nakutendeni mambo mabaya sana. Naomba sana munisamehe. Leo nimekuja kujua makosa yangu mpaka inatokea mpaka kuumizwa kama hivi. Lakini pia kumuulizia mumeo kutaka kujua tu. Wakati nilipokuwa hospitali niliona maiti mbili zinapitishwa. Mmoja mume wako, ya pili yule msichana mgeni.
Mjumbe, ina maana mume wangu amekufa?
Ndio. Na moja kwa moja ninahisi yule kijana alionipa jeraha hili. Maana yule ndio ana mambo ya ajabu sana hapa.
Shemeji, mume wangu shemeji.
Shemeji. Jikaze.
Sawa.
Ah, pole sana.
Vipi mjomba?
Yaani bora ulivyokuja mjomba.
Kuna tatizo kwani?
Kuna tatizo mjomba. Feti haonekani, kapotea kwenye mazingira ya kutatanisha.
Ina maana taarifa hii umempa mjomba wenu?
Hapana mjomba.
Hebu twende kwa mjomba wenu.
Mjomba, hapa ndo kwa mjumbe.
Nashukuru mjomba, tumefika.
Wewe naye hapo unafanya nini?
Na mimi nimekuja ili nijue mwafaka mume wangu inakuwaje.
Mjomba, huyu naye kapotelewa na mume wake.
Mume wake hakupotea na wala wewe mdogo wako hakupotea. Isipokuwa kipindi nipo hospitali kuna maiti mbili zilipitishwa. Moja ya mume wake ya huyu dada, ya pili ya mdogo wako wewe. Na maanisha mdogo wako ameuawa.
Ye, mjomba amekufa. Haya.
Na ndio maana unamuona huyu kwa sasa yuko hapa na huyu umemuona hapa, alofanya hayo mauaji ni mtu wake na huyu. Ndio maana tupo hapa kwa ajili ya kumuoji tujue huyu mtu tunampatia wapi. Kwa sababu kwake nimepeleka wagambo, yule mtu hayupo kabisa.
Wewe utanieleza mtu wako yuko wapi? Yaani utanieleza mume wako yuko wapi?
Mume wangu sijui hata alipo mimi, tokea jana hayupo. Na sipajui hata kwake.
Unasemaje?
Sipajui hata kwake.
Wewe unakaaje na mtu ambaye hujui kwake? Eh? Wewe unamjua, sema umemficha na utatuambia kwa sababu mpaka dakika hii tushavurugwa sisi. Sijui naelewa.
Na isitoshe, unawezaje kukaa na mtu wewe binti ambaye upajui hata nyumbani kwake, eh? Endapo angekufia hapo ndani kwenu, ungempeleka wapi wewe? Wewe unakuwa unajua ila unaficha tu. Ongea ukweli. Unajua roho inauma, mpo wangu umekumpeleka wajomba zangu ni wawili tu. Leo simuoni mjomba wangu na nimetoka kijijini kuja huku ili nifurahi na wajomba zangu. Namtaka mjomba wangu.
Jamani, poleni sana.
Mjomba.
Hili jambo mimi nitazidi kulifuatilia na tutajua hatima yake imefikia wapi. Kwa sababu hata tukisema tumfunge huyu binti, tukisema tumpige huyu binti, bado mdogo sana. Inawezekana anachokizungumza kikaa kina ukweli au kina uongo. Kwa sababu huyo mtu yenyewe tumeenda kwake na agambo, huyo mwenye nyumba anasema huyo mtu hamfahamu. Sasa yeye atakuja kumfahamu?
Na hiyo hospitali ni hospitali gani?
Alafu hapa hapa tu.
Mjomba, inabidi unipeleke. Na kama ikiwezekana, kabla tujaenda nyumbani twende huko hospitali kwanza.
Sawa mjomba. Na utanieleza nikirudi.
Naomba twende wote na mimi.